Haitakuwa ile ile tena.
Kwa hiyo na mtu wa Mungu akija mbele yako, Bwana Nikolausi, anachoangalia kwako ni roho. Kwa mtu wa dunia au mtu wa maombi ni gari gani umepaki nje, una hela kiasi gani, unafanya kazi gani, we ni nani? Yeye anacheza na roho kwa sababu na aliye naye ni roho. Umepondekaje? Umeumiaje? Kuna mtu aliniambia juzi, niko pale Sabasaba, akaniambia, Mtume, sisi tunashindwa kuelewa. Sisi makanisani kwetu tunabembeleza waumini, muumini akija umempa kiti cha mbele, ukiona Bwana Medad amepaki gari kule watamkimbilia na mkoba, lakini waumini mbona makanisa yetu hayaongezeki, mengine yanazidi kufa? Nikasema nyie mmewekeza kwa wanadamu, sisi tumewekeza kwa Mungu. Kwa hiyo kama usipowekeza kwa kitu kinachoharibika, ukiwekeza kwa anayetengeneza kitu, haleluya. Wewe una mradi, una duka, unakwenda kiwandani, unaleta mzigo. Sasa ukiwekeza kwenye kiwanda huwezi kufilisika. Ukiwekeza kwa wateja tu, uleti mzigo, ufuate mzigo, kiwanda ile duka litaisha. Duka litaisha tu. Litaanza litachipuka, lakini muda litaisha. Tuko pamoja? Muulize mwenzako sasa umewekeza wapi? Mgeukie. Unapowekeza, na ndio maana kinachowaponza, narudia, katika makanisa mengi mmewekeza kwenye watu. Mmewekeza kwenye, ukija hapa nakwambia mama, utanunua gari. Nimeona unanunua gari. Nimeona. Mtu asiwekeze kwenye vitu, awekeze kwenye mwenye kusupply vitu ambaye ni Jehova. Tuwekeze kwa Yesu, sio kwenye vitu. Kwa sababu ataona hicho faida asipokipata sana, ondoka. Mimi nishakuahidi utapata kitu hapo. Nikwambia Yesu ndio huyu, ukitaka mgeukie, usipotaka kwa haijawahi. Unaona tofauti hapo? Kwa sababu mimi sina mkataba na wewe na sijawekeza kwako chua. Mimi nawekeza kwa Mungu. Sasa walio kwake wakondoo wa zizi atawaleta yeye mwenyewe. Yeye. Kwa hiyo maana hata ukienda usipoenda, mimi sina mpango na wewe kwa sababu sijawekeza kwako. Moyo wako umefocus wapi? Haleluya. Ukiwekeza kwenye mashine inayozalisha, sio kwenye vitu pale vinavyotoka, lazima kiwanda kitafanikiwa. Tumewekeza kwa watu, tuwekeze kwa Mungu, na mioyo yetu tena tuigeuze iangalie msalaba. Uwe ni mwana kondoo, uwe ni mchungaji, mioyo ielekee kwenye msalaba. Ukiangalia Biblia nzima, ukisoma Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 14. Kama nilivyokuambia kwamba kuna injili kama tatu. Unapokuwa unahubiri Kristo aliyefufuka, Yesu aliye hai, lazima iwepo mpasuko ya watu wa dini, ya Wakristo na watu wa maombi. Ikawa Apolo, Matendo ya Mitume sura 14 inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakuta na wanafunzi kadha wa kadha, akawauliza, je, sorry, imeruka, nimeenda vibaya. Matendo ya Mitume sura 14, kumbe simu iliruka. Inasema ikawa huko Ikonio wakaingia pamoja katika sinagogi la Wayahudi, na kwa vile walivyonena, kundi kubwa la Wayahudi na Wayunani wakaamini. Unaona pointi yangu hapo? Walakini Wayahudi wasioamini wakawatayarisha watu wa mataifa na kuwatia nia mbaya juu ya ndugu. Basi wakakaa huko wakati mwingi wakinena kwa ushujaa katika Bwana aliyeshuhudia neno lake kwa neema yake, akiwajalia ishara na maajabu yatendeke kwa mikono yao. Nilishasema maajabu, ishara, miujiza, uponyaji wa Yesu hauwezi kugeuza watu chua wamgeukie wasiokusudiwa. Hiyo sahau kabisa.
Nishasema hata wengi wanaopelekwa kwa Yesu wakapokea muujiza wa suddenly ule mkubwa sana, wengi hawezi kusimama, wengi wanaletwa kama specimen ili mtu mwingine wanafunzi wa Yesu wajifunze. Fuatilia akija Dr. Nyanza, muangalie kama atakuwa ameweka zile picha za watu wa zamani waliokombolewa kwenye wanaoletwa kama wamebebwa, wanaosema kwamba huyu hawezi kushilewa kisha jioni. Unaona anachukua muujiza Mungu akiamua kutenda siku hiyo hiyo, au Mungu akisema mguse, lakini huwezi kumuona baada ya miezi miwili, kwa sababu kuna wanaoletwa ili kondoo au wanafunzi wa Kristo wajifunze. Mwalimu mzuri ni wa practical na theory. Kwa hiyo wanakuja hao wengine kama specimen ili kondoo wa Bwana waweze kufunzwa matokeo. Ndio maana hata wewe mwenyewe umesimama kiuno kwa sababu unayashuhudia. Anasema basi wakakaa huko wakati mwingi, mstari wa 3, wakanena kwa ushujaa katika Bwana aliyewashuhudia neno lake neema yake, akiwajalia ishara maajabu yatendeke kwa mikono yao. Lakini jamii, mstari wa 4, ya watu wa mjini wakafarakana, hao walikuwa upande wa Wayahudi na hao upande wa mitume. Makofi kama umeelewa. Mungu kwanza amewajalia maajabu. Maajabu nilishasema Mungu anaposhuka, Mungu anapotenda maajabu, ishara, miujiza, si kwamba kutoka hapo unasema nilikuwa kama Mungu nimekuona kweli. Mungu anatenda yale umjue kwamba yuko hai na kila mtu atubu na kumgeukia. Tuko pamoja? Mungu atendi yale. Mungu anatenda yale wakati mwingine kuchuja walio wake, waliokuwa wamepotelea mbali na kweli, waijue kweli na kugeukia Bwana na kumtukuza msalabani. Ndio maana ukisoma Yohana 8:31 anasema akawaambia wanafunzi wake, akawaambia Wayahudi, ninyi mkaa katika neno langu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Leo mnamchezea ngoma, minyororo ya miguu yako imekatika, minyororo ya kutoa mimba zinadondoka imekatika, kamba zimekatika, umekuwa huru. Ndio maana unacheza seven na Dolphin hapa, kwa sababu yuko huru na umeijua kweli na kweli imekuweka huru. Kwa hiyo hapa wanaposema kwamba jamii kubwa ya watu wakafarakana, hawa wakaenda upande wa mitume waliokuwa wamekusudiwa, wakasema huyu ni Mungu, sijawahi kuona. Hii Mungu anafanya hivi, Mungu yuko hivi, Mungu angalia hivi. Simama mzee, samahani, simama baba yangu.
Jahazi ikavunjika, yuko ameelea, lakini Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Jahazi ni changamoto yako wewe. Jahazi ni mtoto yako. Jahazi ni ndoa yako. Jahazi ni masomo yako. Jahazi ni misukosuko yako. Taja jina la Yesu, songa mbele.
Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25.